Usisahau kusubscribe, like na comment.
Mpendwa msikilizaji wangu, napenda kumshukuru Mungu tena kwa nafasi hii ya pekee ambayo kwa neema yake Mungu ametusaidia tena kuwepo pamoja nasi na kutujalia kuwa nasi asubuhi hii ya leo. Basi kwa neema yake, kama Mungu alivyotupa neema ya kuwepo siku hii ya leo, naomba tuendelee na somo letu ambalo tumekuwa nalo, somo ambalo linahusiana sana na namna ya kuweza kusimamisha ndoa zetu na namna ya kuweza kuona ushindi wa Mungu katika maisha yetu ya kindoa. Na tulianza na yajue yaliyomo, kwamba yaliyomo yanaweza kuwa chanzo cha migogoro katika ndoa nyingi, kwa sababu mtu anapoingia kwenye maisha hajui nini kinachoendelea. Lakini na leo tunakwenda hatua nyingine tena ambayo Mungu atatupa kuendelea nayo. Na juzi Ijumaa iliyopita tuliangalia sana na mambo ambayo yanaweza kutusaidia namna ya kushinda haya yanayoweza kuinuka katika ndoa zetu, namna ya kuweza kushinda au kutunza mahusiano yetu katika ndoa pamoja na kuyajua yaliyomo. Naomba tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, tunakuheshimu kwa uaminifu wako na huruma zako nyingi na upendo wako usiochunguzika na kuneneka. Pekee yako Mungu ndiye jibu letu na msaada wetu wa pekee. Uinuliwe kwa ajili ya wema na uaminifu wako mkubwa. Uinuliwe kwa ajili ya ushindi wako. Unatujali, unatupenda, na ndio maana Ijumaa hii ya leo umetuamsha salama kwa utukufu na kwa uweza wako mwingi. Baba, mbariki kila msikilizaji anayesikiliza, awe barabarani, awe redioni, awe nyumbani, awe ofisini, awe popote alipo Bwana. Maadamu amefungulia redio hii, Redio Baraka, naomba uwe pamoja naye, ukamhudumie sawa sawa na uaminifu wako wote, na Roho Mtakatifu kisimama na kutusaidia. Bariki mitambo hii, nibariki nami, achilia mafuta na nguvu ya Roho Mtakatifu. Mungu, nikauone ushindi wako kwa namna pekee ukituhudumia kanisa, nami Bwana nikihitaji nguvu zako ziweze kutuongoza mwanzo na hata mwisho wa somo hili. Amen. Mpendwa msikilizaji wangu wa Redio Baraka, kama nilivyotangulia kusema kwamba tuliangalia sana mambo yanayoweza, namna ya kuweza kutunza mahusiano katika ndoa zetu, na kwa namna ambavyo unaweza kushinda unapotambua kwamba haya ndio yaliyomo katika mwenzi wangu, badala ya kugutuka na kupiga kelele au na kukata tamaa katika maisha ya ndoa, uwe na namna fulani ya kuweza kustahimilishwa. Na nikazungumza sana kwamba hebu katika hali ya kuweza kustahimili pale unapogundua kwamba hili na hili, pengine unayaona mambo ambayo hukuyatarajia kwa mwenzako, hukutazamia kama utakutana na hayo, matarajio yako hayakuwa katika hayo. Kwa hiyo unakuta ni kitu kingine kipi ambacho hukukitegemea ungeweza kukuta kwa huyo mke, ungeweza kukuta kwa huyo mume. Kuna namna ambavyo uliomba, kuna namna ambavyo ulitarajia kwamba Mungu, nahitaji mke wa namna hii, nahitaji mume wa namna hii. Lakini unapoingia kwenye ndoa unakutana mengine ambayo hayakuwa matarajio yako. Na haya, ndugu zangu wanandoa mnaonisikiliza popote pale mlipo, uwe dukani kwako, uwe wapi, ninakusihi sana Mungu akupe neema, kwa sababu ndoa ni kama mtoto anayezaliwa, anahitaji kulelewa, anahitaji kutunzwa, anahitaji kuhudumiwa. Ninapata shida sana napoona watu wengine wanajua wanafika mahali kwamba mambo ya ndoa huwezi kufundishwa, mambo ya ndoa huwezi kufanya nini. Hakuna ndugu zangu, kitu chochote. Ndio maana unakuta mtu anakuuliza ndoa yako ina umri gani? Ndoa yako ina miaka mingapi? Kwa sababu ni kitu kinachokuwa, ni kitu kinachoongezeka, ni kitu ambacho kuna namna fulani ya kutoka hatua fulani kwenda hatua nyingine. Kuna mambo mengine ambayo unapoingia kwenye ndoa unafahamu hivi, lakini kuna vitu vingine utavikuta na utavifahamu zaidi na zaidi. Kuna mambo mengine kwa sababu mwanadamu huwezi kumuhitimu kwa siku moja, huwezi kumfahamu kwa mwaka mmoja ukasema umemfahamu mtu, au kwa vile mmekutana masaa mawili au saa moja mnavyoongea wakati wa kupanga mipango yenu wa kuoana. Lakini kadri unavyoendelea kuishi na huyo mwenzi wako ndivyo unavyoendelea kumjifunza na kumfahamu zaidi. Lakini kumbuka ndugu msikilizaji wangu wa Radio Baraka, nizungumza sana kwamba muone mwenzi wako kama zawadi ya pekee kwako uliopewa na Mungu. Ni zawadi ya pekee ambayo umepewa na Mungu. Tuliongelea eneo jambo hilo, na kwamba muone pia mwenzako kwamba Mungu amekuamini. Ona kuwa Mungu amekuamini na Mungu amekuamini. Ona kuwa umeaminiwa na Mungu, kuwa una uwezo wa kuweza kumtunza katika hali zote huyu ambaye umepewa. Na tukasoma kitabu kile cha Mithali 18:22 anaposema apataye mke apata kitu chema, naye ajipatia kibali kwa Bwana. Kibali, nafikiri mnafahamu wa Tanzania, neno la kibali ni kukubaliwa. Kibali ni namna fulani ya kupewa upendeleo wa pekee, kutambuliwa kwa namna fulani, kukubaliwa katika mioyo. Lakini pia tukajiona kwamba ona kuwa we unakuwa karibu na Mungu. Unapokuwa katika ndoa, ona ukaribu wa Mungu kuwepo kati yenu ili kutunza uumbaji wake. Kwa kuna namna fulani kwamba Mungu anakuwa karibu. Haijalishi unayenisikiliza katika kipindi hiki cha asubuhi ya leo ya Ijumaa ni Mkristo au sio Mkristo, lakini Mungu anakuwepo kuwa karibu. Haijalishi wewe sio Mkristo, haijalishi kwamba humwamini Mungu, lakini tambua jambo hili kwamba Mungu anakuwa karibu kwa ajili ya uumbaji wake na kwa ajili mambo mbalimbali anayohitaji kuyafanya katika ndoa yenu. Kwa Hazuiriwi na pengine kutokuwa Mkristo kwako hakumzuii Mungu kutimiza kusudi lake, kwa anakuwepo karibu ili kusudi lake Bwana aweze kulitimiliza kama alivyokusudia. Lakini pia kwamba ona kuwa huyo mwenzi wako anahitaji kuthaminiwa na wewe, anahitaji kuthaminiwa na wewe, ajione kwamba yuko salama, yuko mikononi mwa mikono salama. Na tukasoma katika kitabu kile cha Waefeso mlango wa 5 mstari wa 25 mpaka 31, anapozungumza kabisa kwamba enyi wake watiini waume zenu, na anasema enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo alivyolipenda kanisa, akajitoa makusudi, alitunze, alihudumie, kwa aone uthamani wa huyu. Sisi tunaona thamani yetu mbele ya Mungu ni kubwa wapendwa, ni kwa sababu Mungu anatuhudumia, Mungu anatutunza kupitia Yesu Kristo, ametusamehe dhambi na anatupigania, anatutetea, anatushindia, anatuvusha katika magumu na mazito. Kama Mungu anaweza kutuhudumia kwa namna hiyo usiku na mchana, na tunapohitaji mahitaji yetu hanyamazi, hakai kimya, hatuachi. Ni kadiri anavyoonyesha upendo wake kwetu. Ni namna gani babu unaweza kuonyesha upendo wako kwa mke wako, kwa namna ambavyo anaweza kuhitaji msaada wako, anaweza kuhitaji huduma kwako. Hana mtu wa karibu, kumbuka, zaidi yako wewe. Hana mtu anayeweza kutunza siri zake, hana mtu anayeweza kuona umuhimu wake zaidi yako wewe unavyoona umuhimu wake. Umuhimu wake uko kwako wewe, ndio unayejua umuhimu. Na nilisema siku moja kwamba ndugu zangu, hata kama umekinai ndoa kiasi kwamba huoni mwenzako kama ni wa maana, lakini fahamu kwamba saa nyingine umejaliwa neema kuwa na watoto naye, na pale unapoona kwamba una watoto naye, jua kabisa kwamba hao watoto wana mama huyo, hawana mama mwingine. Kwa hiyo inawezekana wewe ukamwona kwamba si wa maana sana kwa sababu umeshakinai, lakini watoto wako wanamuona kwamba ndiye mama yao, na watoto wako wanamuona ndiye baba yao. Kwa hiyo kuna namna fulani ambavyo thamani ya huyu mtu inahitajika na ni ya muhimu sana wewe kujua mwanandoa thamani ya mwenzako. Lakini kwa njia ya pekee, kwa njia yake thamani yako imekuwepo katika jamii, kwamba kupitia huyo mwanamke thamani yako imekuwepo katika jamii. Hebu tuangalie katika kitabu cha Mathayo mlango ule wa 19 na mstari ule wa 6, wapendwa, tuone mambo ambayo yanaweza kujenga mahusiano yetu kuwa mazuri, kwamba ukiangalia hayo yanaweza kusaidia sana kuto kujikita sana katika kushughulika na yale madhaifu na mapungufu unayoyaona, ukayaona hayo mazuri ambayo Mungu ameendelea kuyafanya kwa mwenzi wako. Mlango wa 16 na mstari ule wa 6, maneno ya Mungu yanasema hivi, anasema hata wamekuwa si wawili tena, bali mwili mmoja. Basi aliyowaunganisha Mungu, mwanadamu asiwatenganishe. Mwanadamu asiwatenganishe. Aliyowaunganisha bali mwili mmoja, basi aliyowaunganisha Mungu, mwanadamu asiwatenganishe. Wakamwambia, jinsi gani basi Musa aliruhusu kumpa hati ya taraka na kumwacha? Akawaambia, Musa kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu aliwapa ruhusa kuwaacha wake zenu, lakini tangu mwanzo haikuwa hivi. Mpendwa msikilizaji wangu wa Radio Baraka, unaweza ukaona kwamba katika swala hili Yesu anapozungumza habari na wanafunzi wake juu ya mambo ya ndoa, walipoona, unakuta pale mwishoni baada ya kuambia kwamba hairuhusiwi kupeana taraka, anasema wanafunzi wake wakamwambia mambo ya mke na mambo ya mke, mambo ya mtu na mke yakiwa hivyo haifai kuoa. Lakini yeye akawaambia, si wote wawezao kulipokea neno hili, ni wale waliojaliwa, maana wako matowashi waliozaliwa hali hiyo toka matumboni mwa mama zao. Tena wako matowashi waliofanywa na watu kuwa matowashi, tena wako matowashi waliojifanya kuwa matowashi kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Awezaye kulipokea neno hili na alipokee. Pendwa msikilizaji wangu wa Radio Baraka, napenda kusema hivi, thamani yako wewe, huyu pekee mke wako au mume wako, ana nafasi kubwa ya jamii kutambua kwamba uthamani wako ni mkubwa kiasi gani. Kwa lugha nyingine, kukutambua, kukutambulisha ukamilifu wa uumbaji wa Mungu kwako. Ni namna gani umeumbwa na uko kamili. Katika ndoa tunakamilishana kwa namna moja ama nyingine, tunatoshelezana. Kumbuka kwamba nisema kabisa kwamba utosherevu katika uumbaji wa Mungu, utosherevu wako unategemea mke wako, utosherevu wako unategemea mume wako. Tunahitajiana katika hali hii ya kindoa, tunahitajiana. Hakuna ambaye peke yake anaweza kujikamilisha na akawa, na hakuna ambaye anaweza kuwa mtu kamili peke yake tu hivi hivi, haiwezekani. Ni kwa namna gani nazungumza? Ninamaanisha kwa maana ya kindoa, unaweza ukaona kabisa kabisa, na ndio maana huwezi kusema mtu anaweza kuwa na watoto yeye mwenyewe Kama mwanaume, au anaweza kuwa na watoto yeye mwenyewe kama mwanamke. Wako watu ambao wanasema wanakwenda kununua, na ndio maana kuna neno kwamba wamenunua watoto. Maana yake kuna watu ambao wamezaa badala yao wamezaa si wao, wamezaa wengine, wao wamechukua jukumu kama la kuwalea, na ndio maana nasema yule ni mlezi wangu na huyu ni mzazi wangu. Kuna tofauti kubwa ya mlezi na mzazi, ni vitu viwili tofauti. Nataka kukumbusha mpendwa kwamba thamani yako, huyo mtu, huyo mke, huyo mume anaitambulisha jamii uthamani wako. Yaani kwa namna fulani jamii inakutambua kwamba una uthamani kiasi gani, uko vizuri kiasi gani, uumbaji wa Mungu umetimilika kwako kiasi gani. Kwa nini nimesema maneno hayo? Ni kwa sababu nazungumza sasa na nisema kwa namna ambavyo tunaendelea katika vipindi vyetu, kwa kuwa ni asubuhi, ni mchana, wote tunasikiliza, kuna mipaka ambayo naweza kuielezea. Lakini ukiangalia nimesoma maneno hayo, anasema wako matowashi waliofanya matowashi kwa namna ya Mungu amewaumba hivyo, wako matowashi ambao watu wamewafanya kuwa matowashi, wako watu ambao wao wenyewe wamekubali, wameamua, wamejitoa kuwa sadaka miili yao kwamba mimi sitaoa wala sitaolewa. Na hao watu ambao wanajitoa wenyewe, tunachowaombea kwamba Mungu awasaidie kuwa waaminifu mbele za Mungu, wasionekane kwamba mbele za watu wanaonekana wamejitoa kwa ajili ya kazi ya Mungu, hawako tayari kuwa na kuolewa au kuoa, kwenye kuingia kwenye ndoa kwa sababu ya Mungu, na wadumu hivyo. Lakini kumbuka, wako watu ambao wameumbwa wako hivyo, na kwa namna moja ama nyingine, pengine kiufahamu, kiakili tu kabisa, labda wangekuwa na kuweza kukaa kwenye mjadala, wangeweza kusema sisi tunahitaji na sisi tuwe kwa namna hii. Na kwa namna moja ama nyingine, jamii zetu zilivyozoea watu wakikaa kwa namna hiyo hawaonekaniki kama ni watu ambao wana maana zao. Ndugu zangu, nasema kabisa kabisa, na unaonisikiliza, na imetokea, na hata ikitokea kwenye familia, watu wanaona kama ni mkosi fulani kwamba mtoto wetu amezaliwa kwa namna hii, hana uwezo wa kuoa, hana uwezo wa kuolewa, amezaliwa yuko hivyo hivyo. Wanaonekana kwa namna ya ajabu sana. Watu wanabaki wanashangaa kwa sababu si jambo ambalo limezoeleka katika jamii zetu. Tumezoea kuona ukamilifu wa Mungu katika uumbaji kwa namna moja ama nyingine, kwamba mtu anakamilika na anaumbwa, ana uwezo wa kuoa, ana uwezo wa kuzaa, ana uwezo wa kuolewa, ana uwezo wa kuzaa. Hatujajua kwamba kuna watu ambao kabisa mfumo wa kuolewa ndani ya miili yao haumo, hawajatengenezwa wa mfumo huo, hauko kabisa kwenye mfumo wa uumbaji wa Mungu, hawana mfumo huo wa kuweza kuolewa, kuweza kuoa. Hata ungemlazimishaje, hana namna yoyote. Kwa hiyo tambua kwamba huyo mke, wewe jamii inakuthamini pia. Mchango wa huyo mwanamke unachangia jamii kukuthamini. Mchango wa huyo mwanaume, yani mwanaume huyo ana mchango mkubwa kwako, jamii kukuthamini na kukuheshimu katika uumbaji wa Mungu ambao Mungu amekuumbia. Kwa naomba mpendwa niongee kwa namna hiyo, hata kama ni kwa lugha za kimafumbo kidogo, lakini ujue nini ninachozungumzia. Ni namna gani huyu mwanamke ana msaada mkubwa. Jamii inapokupa heshima wewe, pia heshima yako nyingine inachangiwa na huyu mwanamke. Jamii inapokupa heshima wewe, pia heshima yako inachangiwa na huyo mwanaume, kwamba huyu ni mwanamke ambaye Mungu amemtengeneza na yuko kamili, yuko vizuri tu, hana hitilafu, hana kasoro. Huyu mwanaume ana mchango wa kukutambulisha wewe kwenye jamii. Lakini pia anasema muone kuwa ni msaidizi wa pekee wa karibu nawe. Muone kuwa ni msaidizi wa pekee wa karibu nawe. Hakuna mtu mwingine anayeweza kuwa msaada kwako kwa namna ya huyo. Naomba tusome katika kitabu cha Samueli mlango ule, Samueli mlango ule wa kwanza na mstari ule wa 5. Uone kuwa ni msaidizi wa pekee. Hakuna mwingine zaidi yake huyo. Yeye ndiye msaidizi wako, yeye ndiye msaada wa karibu, hakuna mtu mwingine. Yeye Biblia inamsema kwamba ndiye alalaye kifuani kwako, kwa ndiye anayeweza kujua hata matatizo yako, ndiye anayeweza kufahamu hata usiku wa manane umepatikana na nini, una shida gani. Anaweza kukuelewa na anaweza kukuelewa katika hali ya namna ya kuweza kukusaidia katika kiwango ambacho ni cha tofauti pengine na ambavyo unaweza kusaidiwa na mtu mwingine awaye yoyote. Samueli wa kwanza mlango ule wa kwanza na mstari ule wa 5, maneno ya Mungu yanasema hivi. Samueli wa kwanza mlango wa kwanza na mstari ule wa 5, maneno ya Mungu yanasema hivi. Anasema hivi katika kitabu kile cha Samueli wa kwanza mlango ule wa kwanza na mstari ule wa 5. Anasema, lakini Hana humpa sehemu mara mbili, maana alimpenda Hana ingawa Bwana alikuwa amemfunga tumbo. Hebu mpendwa, nisikilize vizuri haya maneno. Na hili neno ninatamani sana kwamba ulione katika upekee wake. Mungu alivyotengeneza ndoa. Ndio maana Paulo anasema siri hii ni kubwa. Acha ninene habari za Kristo na kanisa. Na ni kweli ni siri kubwa kwamba huyu mtu amezaliwa tofauti, amelelewa tofauti, wazazi wake ni tofauti, sio dada yako, sio kaka yako, ni mtu baki kabisa. Lakini Mungu, ndugu zangu, anaachilia upendo ambao kwa namna fulani ni mgumu hata kuelezea. Na ndio maana mtumishi wa Mungu Sulemani anasema, nitie Muhuri kwenye moyo wako. Anasema hata maji yafurikayo, hata angefurika namna gani, hayawezi kuigarikisha upendo ambao amempenda mke wake. Anaeleza Sulemani kwa namna hiyo, anasema ufanye nini hata namna ya kuondoa, hata singetolewa mali nyingi mtu kwa namna ya kuondoa upendo, hata angetoa mali zake na nyumba zake na nini, anasema atadharaulika tu kwa sababu ya ule upendo. Yani kabisa kwa namna moja ama nyingine, mtu anafika mahali anasema hapa ndipo nilipoishia, sina mwingine ambaye naweza kumpenda kwa namna hii, nimeishia kupenda. Kama kuna mwanadamu nimempenda, huyu ndiye ambaye utoshelevu wa upendo wangu umeishia hapo. Upendo wangu hauwezi kuhama kwenda kwa mtu mwingine zaidi ya huyu ambaye nimempenda na nimekubali kwenye moyo wangu. Sasa unaona jinsi ambavyo Elikana alivyompenda Hana. Biblia inaweka wazi ndugu zangu, na hapa maneno yameandika wazi, anasema pamoja na kwamba yule Mungu alifungwa tumbo lake Hana, alikuwa hawezi kuzaa, lakini pendo la Elikana halikupunguzwa na kule kuto kuzaa kwa Hana. Biblia inaeleza kitu wazi, anasema alimpenda Hana pamoja na kwamba tumbo lake lilifungwa. Hebu muone kwamba ni msaidizi wa pekee wa karibu na wewe ambaye anaweza kujua uthamani wako. Na hapa ndugu zangu ndipo unapoona pendo ambalo liliachiliwa kwa Elikana kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya Hana, lilikuwa ni pendo la ajabu. Hakuona, na ndio maana nakumbuka kabisa nilivyozungumza habari za ile kitabu cha Wakorintho, anasema upendo hauhesabu mabaya, upendo hautakabari, upendo hauhusudu, upendo hauweki machungu, haujazi machungu. Unaona kabisa kwamba upendo ulivyovuka viwango vya tofauti, badala ya kuona kwamba nimpende huyu aliyenizalia watoto Penina, lakini bado pamoja na Penina kuwa na watoto wengi halikufanya kwamba upendo wake kwa Hana uondoke. Lakini naomba unisikilize wewe baba unayenisikiliza redioni sasa, ni kiasi gani umefika mahali umemharasi mwenzako, umefika mahali umemnyanyasa mwenzio, umefika mahali umezaa watoto nje ya ndoa na unahamisha kabisa hata makao yako. Saa ingine unaondoka, utafikiri umechanganyikiwa, unamwacha mwenzako analia machozi, huthamini machozi yake, huthamini kilio chake, hata kikonda kiumia, hata anavyohangaika, pengine analalamika hata tumbo la uzazi, anaumia, analalamika huyo mama, anatamani na yeye angepata mtoto, utafikiri amejifunga mwenyewe. Umeanza kuhamisha pesa zako, kazi zako zote zinaishia kwa mwanamke huyu ambaye pengine umezaa naye watoto huko nje ya ndoa. Hufikiri hata ukumbuki kama uliwahi kubatizwa. Umeshakuwa na wazimu wa hasira zako kwamba huyu ananichelewesha mimi, nilijua tazaa baada ya miaka 3, 4, 5, umekuta huoni mwelekeo, umeshaondoka kama vile nguruwe anavyobomoa banda na kutoka kwenda kutafuta pengine vitu anavyovihitaji huko. Yani imekuwa ni ajabu kabisa, mpaka unashangaza, mpaka mwenzako anajiuliza ndiye mume wangu huyu huyu. Mpaka mwanamke mwingine akasema, mchungaji, naangalia namwangalia, nikifika mahali namtazama nasema ndiye nilianza maisha naye huyu, imefika mahali amenitosa namna hii, haachi hela ya chakula nyumbani, hamfikiri tena kwa binadamu, mpaka namwambia kwamba hii nyumba nitakuachia, nitahama mimi, sitakaa humu tena. Anataka ahame, amchukue huyo mwanamke ahame naye, amwache yeye ahame kwenye huo mkoa, aende mkoa mwingine, ili hata amkimbie tu huyo mwanamke, kwa sababu tumbo lake halipokei mimba, hawezi kuzaa. Yani ni shida tupu. Anasema mimi nimechoka kuvumilia, nimechoka. Mwanamke naye anapimwa na wanamwambia kwamba bwana, hebu endelea kuvumilia, madaktari waone namna gani ambavyo unaweza kupata uwezo wa kuzaa. Mwanaume anasema siwezi kuvumilia na umri wangu kaenda, nitawasomesha wanangu lini, na nina uwezo, nimeajiriwa, nina kazi nzuri, ni bosi ofisini kwangu, nataka na mimi ifike mahali ambapo watoto wanaendesha magari yangu, wanamiliki majumba yangu niliyojenga, hutamiliki wewe na nini. Mwanamke ananyanyasika, anapata shida. Naomba baba, naomba tafadhali, nakujua kabisa kabisa kabisa, najua umeumia na ndio maana umeamua kuzaa nje ya ndoa. Najua kabisa umeumia, umeamua kuzaa nje ya ndoa, lakini hebu jifunze kwa Elikana, hebu jifunze kwa Elikana kitu alichokifanya yule baba, pamoja na kwamba kwa namna moja ama nyingine aliingia na wao walikuwa wakati yuko kwenye mitara, haikumsababishia hata kidogo amtese Hana. Fikiria kwamba si yeye aliyeamua tumbo liwe vile, na yeye anatamani kwamba angeweza kuzaa, anatamani sana, anapenda watoto, na ndio maana hata wakati ule anamnyanyasika na Penina, watoto hata kijaribu watume Hana, Penina anarusha maneno mazito, Penina anamshambulia, lakini Elikana akawa faraja ya Hana, akawa faraja. Na ninafikiri kuwa faraja wewe, mbingu inaweza kuona rehema na huruma ni kiasi gani Mungu aone rehema ya kukuhurumia, aone namna ya kukusaidia, aone namna ya kuachilia tumbo la mke wako lizae. Pendwa, jifunze kwa Abrahamu. Hata alipopata mtoto yule Ishmaeli, mbingu hazikukubaliana naye, hata hazikukubaliana naye hata kidogo. Hata alipofika mahali kwamba asimame Ishmaeli mbele zako Bwana, Mungu akasema rahasha, mimi si Mungu aliyeshindwa, ni Mungu ninayeweza. Tumbo la Sara litazaa, nimekwambia yatatoka mataifa ndani ya tumbo la Sara, si Ishmaeli. Hatasimama Ishmaeli, ninahitaji kutoka kwa Sara, si Mungu nisiyeweza.
Si Mungu ninayeshindwa, si Mungu ambaye nimeshindwa, ni Mungu ninayeweza. Pendwa msikilizaji wangu wa Radio Baraka, tambua kama ni Mkristo, jua kwamba ni Mungu unayemwabudu, ni Mungu anayeweza, ni Mungu ambaye hajawahi kushindwa hata siku moja. Hakuna lililo gumu ambalo haliwezi, hakuna ligumu ambalo limeshindikana kwake. Inawezekana kabisa. Ninajua mkini umevumilia miaka 3, miaka 4, miaka 5, pengine umekaa kwenye ndoa miaka 10. Nina ushuhuda kabisa wa dada mmoja ambaye inawezekana hata sasa ananisikiliza, alikaa kwenye ndoa yake miaka 10, lakini pasipo magomvi akapendana na mume wake, akaendelea kumtegemea Mungu. Muda wasiozani yule mama hakutegemea na yeye hakujua. Wamefika wanasema tunamwangalia Mungu, macho yote anamtazama Bwana. Wakakubaliana yeye na mume wake kuendelea kuomba. Muda wasiotegemea Mungu akamsaidia yule mama kushika mimba na kuzaa mtoto. Anasema katika majira ambayo sikutegemea, sikutumainia. Pendwa msikilizaji wangu wa Radio Baraka, ni kiasi gani umethamini mke wako? Ni kiasi gani umethamini mume wako? Ni kiasi gani umemthamini? Hata kama umeona mume wako saa ingine hajiwezi kama ambavyo angeweza kukua katika hali ambayo wengine pengine wanaweza, ni kiasi gani mama unaweza kuomba naye kwa mbele za Mungu? Ni kiasi gani hujakata tamaa, hujavunjika moyo, hujadharau, hujasema na wewe ni mwanaume, hujarusha maneno ya kumuua na kumharibu kabisa, maana kama na mapungufu fulani ambayo unayaona katika ndoa yako, lakini kiasi gani wewe umemtia moyo, kiasi gani umemsaidia katika hali ya kutokuwa na uchumi mzuri? Umemsaidiaje mume wako? Umemtia moyo kiasi gani? Ndugu zake wakimdharau na kumdhalilisha, wenzake wakimzomea na kumshambulia kwamba angalia, tumekwambia tumia njia hii na hii na hii, na saa nyingine njia zingine ni hatarishi kwako, ni hatari kwa watoto wako, ni hatari kwa jamaa zako, lakini mume wako anakaza moyo ili aendelee kufanikiwa katika njia iliyo halali. Ni kiasi gani wewe umeinua maneno pengine yasiyofaa ili mwenzako aweze kukata tamaa? Naomba Mungu akupe neema na akusaidie uone kabisa kwamba katika swala namna hiyo, unapoona kabisa kuna yaliyomo yasiyo sahihi, jifunze namna ya kuweza kuishi na kuwa na mahusiano mazuri pamoja na mwenzako, badala ya kuangalia yale mapungufu. Hebu jitahidi kutengeneza mazingira haya niliyokuambia kwamba muone mwenzako kuwa ni zawadi pekee kutoka kwa Mungu. Ona kwamba umeaminiwa na Mungu kwamba huyu unaweza kuishi naye, lakini ona ukaribu wa Mungu kuwepo kati yenu kwa ajili ya kutunza uzao wenu na kutunza ndoa yenu na kuwahudumia. Lakini pia ona huyo mwenzi wako kuwa anahitaji kuthaminiwa na wewe. Wewe ndiye unaweza kujua uthamani wake, wewe ndiye unayejua umuhimu wake, wewe ndiye unayejua namna ya kuweza ubembelezi wako ndiye unaweza kumtia moyo. Lakini pia nasema kwa njia pekee, ebu ona kwamba kwa njia yake thamani yako inakuwepo katika jamii. Ni kwa njia yake jamii inakuthamini pia, ana mchango yeye kwamba jamii iweze kukuthamini kwa namna moja ama nyingine. Lakini pia nataka uone mambo mengine ambayo ni ya muhimu sana, namna ya kuweza kutunza ndoa yako katika hali ambayo Mungu anapenda na Mungu anaweza kuinuliwa katika maisha yako na anaweza kuonekana katika maisha yako. Angalia kwamba kuna funguo kadhaa ambazo zinaweza kukusaidia ili kuweza kusimamisha ndoa yako na ikakaa vizuri na mahusiano yakakaa vizuri na mahusiano yenu yakawa vizuri. Anasema hebu angalia siku zote, siku zote, siku zote anasema siku zote muone mwenzi wako kama mfariji wa baraka kwako. Usimruhusu shetani akakudanganya. Muone mwenzako kama mfariji wa pekee. Hebu ona siku zote muone kama mfariji, mfariji katika matatizo yako. Na ndivyo ambavyo inatakika kwamba wapendwa, nimesema ndoa zinahitaji kuleleka kama mtoto. Kama vile mtoto anavyosema na kwasha koo, ndivyo ambavyo ndoa zinaweza kupata kwasha koo. Na kwasha koo ikiingia, tambua kwamba ikishaingia tu kwasha koo kwenye ndoa, tutaangalia tutakapozungumza thamani ya huyo mwenzi wako na thamani ya namna ya kutunza thamani ya ndoa yako, tutaangalia kwa mapana zaidi. Lakini naomba leo nikwambie tu kidogo kwamba hebu siku zote muone mwenzi wako kuwa mfariji wa baraka kwako. Usiruhusu shetani akudanganye. Muone kabisa shetani ana udanganyifu mwingi. Anakwambia wewe ulikosea, unajua huyu mwanamke hakuwa mke wako, unajua ungemuoa fulani pengine ndio angeenda vizuri, ungemuoa fulani. Angalia wengine waliohangaika kuoa oa ovyo, anaacha huyu anaenda kuoa. Wengine wamefika mahali wamebeba mizigo kuliko aliyemwacha, anaona afadhali yule wa kwanza kuliko aliyemuoa baadaye. Kwa nini? Kwa sababu kuna udanganyifu wa shetani kuona kwamba huyu siye, kuona kwamba huyu hakufai. Lakini anasema hebu muone siku zote kuwa mfariji, kuwa mfariji wa baraka kwako. Tena sio mfariji tu, lakini ni mfariji wa baraka. Yaani kuna baraka ambazo amebeba ndani yake. Huyo mwanaume ana baraka zako, ziko baraka zako ndani ya huyo mwanaume, ziko baraka zako ndani ya huyo mwanamke. Yaani Mungu hajakupa kwa bahati mbaya, ziko baraka za Mungu ndani ya huyo mwanamke kwa ajili yako baba. Ziko baraka Na ndio maana Biblia inasema kaeni na wake zenu kwa akili, mjue namna ya kuishi nao vema, ili mchote zile baraka ambazo Mungu ameziweka ndani yake. Ndugu zangu, tambua, haijalishi umeziona kasoro 10, kasoro 20, kasoro 30, hata kama ziko 100, lakini kuna jambo ambalo Mungu ameliweka ndani ya huyo mume kwa ajili yako, kuna ndani ya huyo mke kwa ajili yako, kuna jambo ambalo ameliweka ndani ya huyo mume mama kwa ajili yako. Liko jambo, ziko baraka ambazo zimefungwa ndani ya huyo baba kwa ajili yako mama. Na ndio maana wakati mwingine nimezungumza siku moja, sijui kama ni hapa au ni wapi, lakini kwa naongea kwenye semina ya ndoa, mama moja ambaye alifika mahali akasema nimechoka, nimechoka, nimechoka. Na kweli hata wifi zake wakakubaliana naye kwamba kweli tunafahamu usumbufu wa kaka yetu alio nao, tunafahamu amezaa na watoto, amewalea watoto kwa shida, amesoma soma watoto, anafika mwisho akasema nimechoka, yani nimhudumie yeye, nihudumie watoto. Yani mwanaume gani ambaye yani kabisa ati kuigagasa na simo, yupo yupo tu, hata afikiri kwamba tuna watoto, hafikiri hata kwamba tufanye nini, namenyeka mimi kufanya kazi, namenyeka kufanya nini. Lakini sikia neno la Mungu lililokuja kwa ajili ya yule mama. Mtu wa Mungu mmoja katika kukaa na kutulia kwanza kuomba, ndio akawa ananiambia sasa, mchungaji, nilipata shida kweli namna ya kuweza kumwambia yule mama. Anasema lakini nikajasirika nikamwambia wazi. Wakati anasema yule mama, na baadaye yule mama akaja kushuhudia mwenyewe, wakati anasema sasa ninaondoka, sasa nimechoka, sasa hapana, siwezi kuwa mtumwa kiasi hiki, haiwezekani. Mimi matatizo yakitokea kwenye ukoo ni mimi, nikitokea huku ni mimi, yakitokea kule ni mimi, nihudumie huku nihudumie kule, lakini hakuna kitu chochote. Hakujua kwamba kuna baraka za yule baba zimefungwa ndani ya huyo mama, na huyo baba ana baraka zake huyo mama. Sikia, yule mama alishuhudia wazi kabisa yeye mwenyewe kwamba alipofika mahali kuamua kwamba amwache yule mwanaume aondoke, na moyoni mwake kabisa ameshadhamiria kwamba sasa nawachana naye, nafanyeje? Akaanza kukuta namna pole pole biashara zake zinaanza kunyauka, zinaanza kunyauka taratibu, yale mafanikio, ile milango ya mafanikio kwenye baraka kwenye biashara zake ikaanza kufungika, ikaanza kuifungika taratibu. Lakini alipofika mahali kupata lile neno alilotumwa mtumishi wa Mungu kwenda kumwambia kwamba Bwana, naomba, naomba ukiondoka kwa huyu mwanaume utafirisika, miradi yako yote itafirisika. Hii miradi Mungu anaiachilia ni baraka za huyu baba. Mafanikio unayoyaona ni baraka za huyu baba. Ndio maana wewe unafanikiwa. Ndio maana ukienda kufanya biashara unakuta biashara zinatoka, ukifanya miradi unakuta miradi inatoka, ukienda hivi unakuta mambo yanatoka, watoto unakuta wanatoka. Ni kwa sababu ya huyu baba ndiye aliyebeba baraka zako. Na mosha rikaraboriandasaka. Kuna namna moja ama nyingine, mpendwa, baraka zako zimefungwa ndani ya huyo mwanaume, baraka zako zimefungwa ndani ya huyo mwanamke. Usishangae baba, wengine wanasema naenda kuoa mwanamke ambaye ana mkono wa biashara. Kweli unamuona kwamba na mkono wa biashara huyo mwanamke, unaonaje? Unamuona wewe, lakini nakwambia baraka zako zimefungwa kwa mke wako wa ndoa. Ndiye aliye na baraka kwa ajili yako, si huyu unayemuona barabarani. Na yeye kuna namna ambavyo Mungu amemwandalia maisha. Kuna watu ambao wanapata baraka kutoka kwake. Si ajabu naona mkono wake ni wa biashara, lakini pengine sio kwa ajili yako wewe, pengine ni kwa ajili ya ukoo wake, pengine ni kwa ajili ya watu wanaomzunguka, pengine ni kwa ajili ya yatima, pengine mafanikio ya baraka za huyo mama unayemwona na mkono wa biashara, si ajabu ni kwa ajili ya kanisa. Kuna namna nyingi ambazo Mungu ameweka ndani ya huyo mwanamke, na ndio maana sema muone kama mfariji wa baraka kwako. Ziko baraka zilizofungwa ndani yako, ndani ya huyo mwanamke kwa ajili yako. Ziko baraka ambazo ziko ndani ya huyo mwanaume amezibeba kwa ajili yako mama. Haijalishi unamuonaje, haijalishi pengine kuna vitu huvutwi navyo kwa huyo mwanaume. Kuna wanaume ambao unaona unavutwa nao, lakini nataka nikwambie mwanandoa unayenisikiliza, baraka zako ziko kwa huyo baba. Usihangaike, usipaparike, usikimbie. Wako watu wamekimbia baadaye wamejutia. Mimi ni shahidi kabisa, nimekutana na watu ambao mpaka niniambia mchungaji, naanzaje? Mpaka mwingine akasema mchungaji, naomba nitafute nauli uende mwenyewe ukaseme na mume wangu ili niweze kurudi. Ninahangaika kweli, nimetafuta miradi, nimefanya hivi, lakini kila ninachokifanya na kutafadhali kile kipato nilichokuwa nacho wakati niko na mume wangu kilikuwa kinafanya vitu, niliweza hata kujenga, niliweza kufanya nini, lakini hivi sasa nakuta napata hela nyingi, lakini hakuna kitu nafanya, hakuna kitu kinaenda. Hakujua baraka zake zimefungwa ndani ya yule mwanaume, ndimo zilimofungwa baraka zake. Alipomdharau na kuona kwamba mambo hayaendi, akaamua kuchomoa, mambo yote yakagoma. Mpendwa, naomba lifahamu hilo, kama hiyo siri hukue. Mungu ni mpani, ni Mungu ambaye ana akili naona upana wake. Anaporuhusu ndoa kuna mambo, na ndio maana anasema toka mwanzo, anasema kaona si vema huyu mtu awe peke yake, nitafanyia msaidizi wa kufanana naye. Unaomba mwanadamu, usione kama unamzidi akili Mungu, usione kama akili yako ni nzuri kuliko akili ya Mungu. Mungu alijua, na ndio maana akasema si vema huyu mtu awe peke yake, hasa nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Na Biblia katika kitabu cha Mwanzo mlango wa 2 anasema hakuwepo mnyama kati ya wanyama wote aliokuwa anawapa majina Adamu, hakuwepo wa kufanana naye, hakuwepo ambaye Adamu alimkubali kwenye moyo wake. Lakini alipotokeza Eva akasema sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu. Aliona hazina ya baraka zilizofungwa kwa ajili yake ndani ya Eva, zilikuwemo baraka. Nataka kukwambia mpendwa msikilizaji ambao unanisikiliza asubuhi ya Ijumaa ya leo, Mungu afanye kitu cha Mabadiliko. Oh, ninaomba, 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 ninaomba sana sana, ninaomba. Jifunze jambo hili kwamba huyo baba, huyo mama amebeba baraka kwa ajili yako, amebeba mafanikio yako, amebeba afya yako, amebeba vitu vingi kwa ajili yako, amebeba usalama wa maisha yako, amebeba baraka za watoto wako. Baba mmoja ambaye nilishangaza mno, nilishangaa sana, yule mke wake akiniambia watoto wake karibia watatu waliofanya mitihani, wakafanya mitihani ya sekondari huko, wanaenda vizuri. Siku moja huyo baba karudi, amerudi amebeba maboksi yake, amebeba vitu vyake, anarudi nyumbani. Mke wake anashangaa, anakuta anafungua kwenye maboksi anampatia, baada akamfungulia akampa na pesa. Anamuuliza, kwani nini? Mbona sasa unatoa tofauti na utaratibu aliozoea ambao huwa anaachaga pesa pengine kwa ajili ya matumizi ya familia? Akasema nini? Akasema hii pesa naomba utumie kwa chochote unachokitaka, na naomba na hivi vitu nimekuletea, na kushukuru kunizalia watoto wenye akili. Ni namna gani yule baba Mungu alimsemesha? Na mimi sikuuliza sana, lakini inawezekana kuna kitu Mungu alisema naye. Alipoona mtoto huyu anaenda vizuri, mtoto wa kwanza amefaulu vizuri masomo yake kidato cha sita, amepata division 1, anakwenda mtoto wa pili division 1, anakwenda mtoto wa tatu, akakuta kufaulu kwa watoto kulivyo kuzuri. Anarudi kwa mke wake anasema, nakushukuru Mungu kunisaidia kwamba tumbo lako lilinibebea watoto wenye akili, na kushukuru mke wangu, pokea zawadi hizi. Hebu jifunze kitu kwa huyu baba. Aliona nini kwa mke wake? Kwa nini hakujihesabia yeye? Kwa nini hakufikiri kwamba ni mimi nimesababisha watoto wangu wawe na akili nzuri? Kwa nini hakuona kwamba ni Mungu tu ameamua tu kwa wawe na akili? Akamshukuru mke wake. Alitambua yamkini Mungu alimsemesha kwamba Bwana, mke wako amebeba baraka kwa ajili ya familia yako, na kuona kwamba familia inakuwa katika kiwango kile, mama huyu ana mchango katika zile baraka za familia, ana mchango katika yale mafanikio ya watoto. Huyu mama ana mchango. Hata wakati mwingine akawaambia wazi, anawaambia watoto wake, mke wake akawa ananiambia, anasema anawaambia watoto wake wanaposema ni wamshukuru Mungu, babu, najua ya mambo yalikuwa hivi na hivi shuleni, mitihani ilikuwa migumu, mambo yamekuwa hivi na hivi. Yule baba hakufunga kinywa, alisema akasema, mshukuruni mama yenu anayeamka usiku anaomba analia kwa na Mungu kwa ajili yenu, mshukuruni mama yenu. Kumbe anapoomba mke wake, yule baba anasikia na mosha na nakoriboriendasika, anasikia mke wake anavyoomba, anaona umuhimu wa yale maombi ya mke wake, alifahamu kile kilio cha mke wake, alijua yale machozi ya mke wake, akatambua kwamba sio kwamba mimi tu kwa sababu nalipa ada za watoto wangu, sio kwa sababu nawanunulia vitabu, sio kwamba nimewachagulia shule nzuri. Akajua kabisa mchango wa mke wake kuleta kusababisha baraka kwenye ndoa yao. Akasema, mshukuruni mama yenu, shukuruni kwamba kwa mama yenu kumewasaidia kufika hapo mlipofikia. Naomba mpendwa ujifunze kwamba huyo mke uliye naye, ninakusihi, hajui kusoma, hajui, hajasoma kama wengine walivyosoma. Yamkini baba unafanya kazi ofisini, wako watu ambao mnaongea hata Kiingereza vizuri, mpaka unafika mahali unatamani kwamba mngekuwa mnaongea Kiingereza hivyo mko nyumbani kwenu, mngekuwa mnaongea Kiingereza hivyo mko chumbani kwenu. Unatamani, unaona mke ulieoa hajui Kiingereza, unafika mahali hata unamdharau, unafika mahali unaona kama umebeba mzigo. Baba, naomba nenda taratibu, nenda pole pole, usije ukakosea step. Naomba usije ukapishana na gari ya mshahara ukawa unakutana nayo wakati umeshagawa mshahara wote. Ninakusihi sana, pamoja na huyo mama kwamba hajasoma kama ulio nao ofisini kwako, lakini ndiye aliyebeba baraka zako. Pamoja na kwamba huyo baba hajasoma, hana cheo kama wale ambao unafanya kazi nao, mama ofisini, umesoma ndio, umeolewa na mwanaume hajasoma, wakati hujapata kazi hiyo, wakati hujawa na cheo hicho, ulimuona ni wa maana. Umepata cheo, umefika mahali unatamani kwamba ungepata mwanaume ambaye ni msomi kama wewe, ambaye pengine ana cheo kama wewe, ambaye pengine mngefanya kazi, mngekuwa mnasafiri, mwingine anaenda huku, mwingine anaenda kule, mnaongea na lugha mbalimbali za kisomi na namna mbalimbali mambo yake. Ukifika nyumbani unaona kama unakuwa bubu, huwezi kuongea naye mambo ya kisomi ambayo unaongea na wenzako ofisini. Lakini tambua baraka za usomi wako zimebebwa na huyo baba ambaye hajaenda shule. Baraka za usomi wako baba zimebebwa na huyo mama ambaye hajaenda shule. Maadamu mumekwisha kuwa mwili mmoja, kuna namna fulani Mungu alitengeneza, haijalishi mlikutana wapi, lakini amebeba baraka zako. Naomba nisome katika kitabu cha Mithali mlango ule wa 18 na mstari ule wa 16. Mithali 18 na mstari ule wa 16, maneno ya Mungu yanasema hivi. Mithali 18 mstari ule wa 16. Mithali 18 na mstari ule wa 16 anasema, zawadi ya mtu humpatia nafasi. Anasema zawadi ya mtu humpatia nafasi, humleta mbele ya watu wakuu. Zawadi ya mtu humpatia nafasi na humleta mbele ya watu wakuu.
Yani unaona hii ni zawadi ambayo Mungu amekupa, ni baraka. Anasema tena kwa namna moja ama nyingine ndio inayokupelekea wewe kuketi na hao wakuu, kuwa mahali ambapo pa kifahari, kufikia mafanikio ulio nayo, kufikia kiwango cha biashara ulicho nacho. Ndio hajui biashara, mama anakaa nyumbani, lakini kumbuka saa nyingine anafika mahali tu anakaa kule nyumbani. Hasa Mungu, ninaomba mlinde mume wangu, mbariki kwenye biashara huko aliko. Mungu, yale machozi ya yule mama na wengine wapendwa, ninaomba niseme na kina baba nyie mlioko madukani, mke wako saa nyingine hata uko dukani hakanyagi, hafanye nini, lakini nakwambia katika ulimwengu wa roho usikute ndiye anayesababisha hilo duka liuzike, ndiye anayesababisha wateja wajae kwenye hilo duka lako. Na wengine wanawake hawajui kupiga panda, hawezi kuomba, unasikia, huwezi kujua, lakini ni namna gani anamlilia Mungu kimya kimya, Mungu mlinde mume wangu, Mungu mtunze mume wangu. Hata unamtenda kwa hiana mke wako, unachukua pesa unatoka na wanawake wengine, unawacha vijana pale dukani, unaenda unatoka, unaenda sijui wapi. Saa nyingine mnatoka hapa, pengine hapa Mwanjelwa au hapa Msiru au wapi, kwenye maeneo yote unaweza kutoka hapa mjini ukaenda hata huko Tunduma, ukaenda hata wapi, mnaenda kufanya starehe zenu, unarudi huko na wanawake wengine, maana ushamuona huyu mwanamke kama ni bibi tu, ni pazia la kukaa nyumbani. Lakini nataka kukwambia mpendwa, ulinzi na usalama wako umebebwa na huyu mama. Ulinzi na usalama wako ndiye ambaye kwa neema ya Mungu, Mungu anampakulia kwa ajili yako. Hata unasafiri unaenda Dubai, unasafiri unaenda wapi, unaenda maeneo mbalimbali kwenye biashara zako, unaweza kushangaa maisha yako yamebebwa na huyu mwanamke, yamebebwa na huyu mama. Anaposema Mungu mtazame mume wangu, mume wangu, baba wa watoto wangu, Mungu naomba mlinde. Unakuta machozi ya yule mama ndio yanayokulinda wewe, yanakufunika. Hata kama mauti zitakuwachukua, unashangaa unafunikwa. Hata kama ajali ilikuwa itakaitokee, unajua unafunikwa. Ni huyu mama anayejua mzigo wako, ndiye anayejua. Ndio wazazi walikulea wamekutunza mpaka ulipofikia, lakini kuna tripu zako hata wazazi wako hawajui unasafiri unaenda wapi. Kuna wakati mwingine hata unaamka asubuhi wazazi wako hawajui umeamkaje, lakini huyu mama ndiye anayejua umeamka una afya, umeamka huna afya, una mafua, tumbo linakusumbua, kichwa kinakuuma, hawajui hata wazazi wako. Marafiki zako saa nyingine hata hawajui, pengine hata waelewi kwamba umesafiri umeenda wapi, lakini huyu mama ndiye anayejua. Ninashangaa sana kwamba hata wanawake wengine au wanaume wengine unakuta saa nyingine anasafiri anakwenda hamjulishi mwenzake, hata anafika mahali haelewi hata amesafiri ameenda wapi. Naomba huyu ndiye aliyebeba baraka zako. Na wakati mwingine unaweza kulaumu kwamba huoni mafanikio, lakini naomba, naomba, naomba. Na ndio maana Biblia inasema vizuri, inasema sana katika kitabu cha Petro, anasema kaeni na wake zenu kwa akili ili kuomba kwenu kusizuiliwe. Mimi nimeshangaa sana niliposoma huo mstari, nishangaa hivi, kumbe hata maombi yanaweza kuzuiliwa, kwamba eti baba ukikaa vibaya na mke wako maombi yako yanazuiliwa. Kumbe inawezekana hata unaweza kuona kwamba unakwama kimaisha, unakwama kiuchumi, unakwama ofisini kwako, unakwama kwenye mafanikio yako. Huyu mwanamke huyu mnyonge huyu analia nini mbele za Bwana? Anasema kaeni nao kwa akili, maombi yenu yasizuiliwe. Mama, kaa vizuri na mume wako, maombi yako yasizuiliwe. Baba, kaa vizuri na mke wako, maombi yako yasizuiliwe. Hata kama unajua kabisa, unasema mke atasema nini, mke ana sehemu gani? Lakini kumbuka Biblia maneno inavyosema kwamba apataye mke apata kitu chema, naye ajipatia kibali kwa Bwana. Maanake mbingu zinakukubali. Naomba, naomba, hata kama ufahamu wako uko vizuri kaporibo, Mungu afungua akili zako baba, usijiroge mwenyewe, usijiangamize mwenyewe mama, gwijimire gwimwene gwigunire jijugwe. Huyu Mungu kukusogezea huyu mke, Mungu ana akili kubwa kuliko ya kwako. Angeweza kusema jitosheleze Adamu, angeweza kumwambia, angeweza kumuumba katika ukamilifu asiwe na upungufu, lakini kwa nini aliachia mwanya ambao unatoshelezwa na huyu mwanamke? Alijua umuhimu wake, alijua sehemu ya huyu mama, alijua sehemu ya huyu baba kwako, na ndio maana amekupatia huyo mwanaume, anajua umuhimu wake. Lakini unaondoka mama, hata ujue unasema hata ningemwambia hata nifanyia nini, hata nisaidia nini, kwamba kwani ananisaidia nini, kwani ananihudumia, kwani haijalishi kwamba akupi nauli, lakini mwambie kwamba baba, naondoka na kwenda huku, naenda kubeba mzigo, naenda Dubai. Mwambie kwamba naenda Dar es Salaam, mwambie kwamba naenda Tunduma, mwambie kwamba naenda Zambia, naenda Lusaka. Hata kama unaona hakupatii nauli na unatafuta wewe, swala sio nauli, swala umuhimu wa huyu baba, umuhimu wa huyu baba kwako, swala umuhimu wa huyu mama. Hata kama pengine unayofanya baba hakubaliani nayo, lakini ana umuhimu wake. Yeye anaweza kulia mbele za Bwana, wewe ukalindwa unakokwenda. Kiara siku zote Mungu anasema kwa neema yake na kwa huruma zake. Inawezekana amekutunza, amekuhifadhi kwa rehema zake, lakini ana mchango mkubwa. Anasema amebeba baraka kwa ajili yako. Anasema ni zawadi na anaweza kukufanya wewe ukainuliwa na kuketi na wakuu. Ni zawadi ya Mungu kwako, ni zawadi fyabupe fikiara kupere fyabupe fyabukiere bwandumbura endumbura yakiara kieriro kukupa ugwe. Moyo wa Mungu umependezwa kukukabidhi wewe huyo mtu. Lakini jambo lingine ambalo nalizungumzia katika kipengele hiki cha funguo zinazoweza kuachilia baraka na kuifanya ndoa yako idumu, anasema thamini, mthamini katika moyo wako, na ukiwa Mbele yake, yani mthamini. Kumbuka kwamba tulisema tokea huko mwanzo kwamba thamani yake iko kwako, anataka aone unamthamini kiasi gani. Lakini hicho ongea za hapa, mthamini kwenye moyo wako wapendwa, kwenye moyo wako, na hatimaye ijitokeze katika matendo. Unajua mtu anapokuthamini moyoni, hata kwenye matendo inaonekana. Inaonekanaje? Unahangaika kiasi gani unapoona kwamba kuna jambo lolote ambalo yamkini liko kwenye moyo wake limemuumiza? Ni kiasi gani unahangaika ili kutengeneza faraja ya yule baba? Ni kiasi gani unahangaika ili kutengeneza faraja ya huyo mama? Unajua magonjwa ya nafsi yanatokana pia na kukosa mtu akukufariji. Ndio maana watu wanapata msongo wa mawazo, hana mtu akumfariji. Jwana mpepuri nyinogono bosikindile, nani ampunguzie mzigo aliolemewa na mawazo? Lazima ni wewe unayeweza kuwa kumfariji kwa namna yoyote ile. Asifike nyumbani tena ametoka kazini majeraha mazito, anafika nyumbani anaongezewa majeraha mengine halali. Hata kama kinyamaza, unaenda unamtikisa na kitandani, we mwanaume, nimesema leo hatuna chakula, unanyamaza, unajifunika hapa, unavuta na blanketi unalitupa kule. Mama hujui amejeruhiwa kwenye biashara kiasi gani. Unatakiwa kumthamini katika moyo wako, alafu na ukiwa mbele yake pia onyesha unamthamini kiasi gani. Hata unaposimama mbele za watu onyesha unamthamini kiasi gani. Mtambulishe kwa kumfurahia, mtambulishe kwa kuonyesha unampenda, si unamtambulisha unasema wewe unamfahamu mke wangu, ndio huyo, ndio huyu, ndio huyo, huku natembea hata huonyeshi kwamba unafurahi. Yani kwa namna moja nyingine, saa nyingine mpaka wakuulize huyu uliongozana naye ndiye mke wako, mama mpaka bwana harusi, huyu ndio mama, ndio ndio ndio. Alafu unaingiza tu pointi nyingine, kama vile hutaki wakuulize mengine zaidi, unaingiza pointi nyingine, au unaamua kuondoka. Hata wenzako wanamsalimia, pengine hajamaliza hata kumsalimia kwamba ndio mke wako, unaondoka. Yani unaona kama ulikosea kuchagua, unaona kama sie chaguo sahihi. Yani kabisa shetani asikupe udanganyifu. Hata wale unaoona wazuri, unaona unapendeza, wakati mwingine tumesema kama unaona hapendezi, kama unaona hajatoka vizuri kama ambavyo unaona wengine wanatoka, si umtengeneze, si umrekebishe, si umfanye kwamba tokee vizuri huyo baba. Hata kama unajua kuvaa kwake hakukuvutii, si wewe unaweza kununua. Nenda dukani mama, vitambaa vya suti vimo. Kama anapendelea matisheti yamo madukani. Kama anapendelea majinsi, unapenda wanaovaa majinsi, mnunulie na mume wako naye avae majinsi. Kama unapenda wanaovaa pengine suti, nunua suti. Tafuta namna yote ile, mpendezeshe, mweke vizuri, ili unapojitambulisha, unapomtambulisha usikie fahari. Haijalishi pengine yaliyomo yanakusumbua, yatafunikwa na pendo lako lile ambalo unampenda, litasahaulisha yale yaliyomo ambayo unakerwa nayo. Mungu atayafuta kwa sababu anauona upendo wako ulivyo mkubwa kwake, anaona uvumilivu wako ulivyo mkubwa kwake. Hata yale yaliyomo ambayo yanakufedhehesha katikati ya jamii, saa nyingine yako yaliyomo ambayo unaweza kujisikia kama umeroana vile, Mungu anaweza kuyapukutisha, akayaondoa, akayaondoa, akayamaliza kwa sababu ya upendo wako usio kifani ambao ni wa ajabu unaoachilia, jinsi unavyomfurahia, jinsi unavyomtambulisha. Haijalishi tena, nimesema mara kadhaa, ukijua kwamba watu kabisa pengine wamemdharau mke wako, ndipo wewe unahitaji kujivunia sana ili kufuta dharau ambayo wengine wamemdharau, ili hata kama ndugu zako unaona kabisa hawampendi, ndivyo unahitaji wewe kuonyesha upendo kwa kina sana, kiasi gani unampenda mpaka wao wenyewe bafike napa bati tukuita mitoro umundu chura kanene nunkazi tukabagire kubarugurania. Yani kabisa waone upendo wako mpaka watahayarike, waone upendo wako kwa huyo mwanaume mpaka wao wenyewe wakate tamaa, waone upendo wako kwa huyo mwanamke mpaka wakate tamaa. Mpendwa, unahitaji kuona thamani yako unaitunza kiasi gani, ni namna gani unaweza kuithaminisha. Hebu angalia katika kitabu cha Waefeso mlango ule wa 5 mstari wa 29, kuna maneno yanayozungumza pale ni kiasi gani thamani ya huyu mtu mpendwa, pamoja na yaliyomo yote, lakini ndoa yako ili idumu, vitu hivi, hizi funguo zinaweza kusaidia kudumu kwa ndoa yako. Usidharau kama wengine wanavyodharau. Haijalishi kuna kasoro ambazo hata wewe umeziona, nani ambaye anaweza kutoa? Wewe ndiye unayeweza kutoa. Ni sawa tu na sura yake kwamba ametoka pengine usoni hajanawa matongotongo yako, hakuna mtu wa barabarani ambaye akamtoe. Wewe ndiye unayeweza kumwambia bwana, sura haijakaa vizuri, hebu turekebishe hapa na pale ili akatokee vizuri anapotokea kwenye jamii. Huhitaji wewe kutengeneza mazingira mwenzako kuchekwa, kuzomewa na kushambuliwa. Unahitaji kutengeneza mazingira ya mwenzako kuthaminiwa na kuonekana kuwa wa maana katikati ya jamii inayomzunguka, katikati ya jamii inayomzunguka. Angalia katika kitabu kile cha Efeso mlango wa 5 mstari wa 29, anasema maana hakuna mtu anayeuchukia mwili wake popote, bali huulisha na kuutunza kama Kristo naye anavyolitendea kanisa. Ni ajabu sana hili neno. Anasema maana hakuna mtu anayeuchukia mwili wake popote, bali huulisha na kutunza kama Kristo naye anavyolitendea kanisa. Anavyolitendea kanisa, anatuhudumia. Na ndio maana asubuhi ya leo tuna kipindi hapa Radio Baraka. Ndio maana zipo Radio Baraka hizi. Ni kazi ya Kristo kujaribu namna ya Kanisa anaona wengine hata ibadani hamwendi, hata Jumapili unafungua duka, hata Jumapili unaenda kazini. Ameweka hata maredio haya kusaidia kulilisha kanisa, kukutunza moyo wako wewe, ili pamoja na kuuza wateja uwe na muda wa kufungulia redio unasikia. Uko barabarani dereva, uwe na redio na muda wa kufungulia redio unasikia neno, maana muda wa kusoma Biblia huna. Wewe ni kazi mwanzo wa mwezi mpaka mwisho wa mwezi, umeshindwa kwenda kazini, unaumwa, umelala hospitali. Wengine hakuna siku ambayo unaweza kutulia, wengine hata kwenda kanisani uko biza, umetingwa, lakini Mungu anatafuta njia mbalimbali za kukuhudumia. Ni kiasi gani unaona umuhimu wa kumhudumia huyo aliye kifuani mwako, huyo mke wako, huyo mume wako? Ni kiasi gani unahangaika kwa ajili yake? Ni kiasi gani unafikiria kwamba mke wangu anapendelea sana dagaa? Unapita sokoni mpaka unabeba dagaa baba, mpaka watu wanakushangaa, we na madagaa hayo vipi? Unajua kabisa ndicho anachokipenda mwenzangu, ndio chakula anachokifurahia. Unahangaika kweli kwa ajili yake. Ni kiasi gani unawaza kwamba pamoja na kwamba ni hali ngumu sasa, Watanzania wana wimbo wanaoimba kwamba hali ngumu ya maisha, hali ngumu ya maisha, ingawa pia kuna wakati ambapo wametuambia hali nzuri sana ya maisha. Hawajawahi kutuambia sasa kwamba tuna hela nyingi sasa hivi hali imekuwa nzuri, lakini watu wanaimba hali ngumu ya maisha, hali ngumu ya maisha. Lakini namna gani hata unawaza hata kwa kidogo. Mtu wa Mungu mmoja akasema uthamani wa mtu kukufikiria, hata unaweza kubebwa hata na biskuti, unaweza kubebwa hata na bigiji, unaweza kubebwa hata na embe, unaweza kubebwa hata pengine na kitu chochote kilicho kidogo sana ambacho saa nyingine hatawezi kufikiria. Mtu mwingine anaweza kupiga, mke wangu anapenda. Nilikuwa nimesafiri na baba mmoja, nilishangaa kuna vitu fulani wanatengeneza kama maandazi hivi, lakini kuna namna ambavyo wameviboresha vizuri sana, wametengeneza, wamechanganya changanya vitu mbalimbali. Yule baba akafika mahali akaona kule, tulikuwa kwenye gari, akasimamisha gari akaanza kurudi reverse, anatafuta anarudi nyuma. Tulivyorudi nyuma anasema, unaona, unajua nimekiona kitu hiki kwenye nani hii supermarket pale, nimeona kwamba kuna vitu fulani ambavyo mke wangu anavipenda. Tumeenda, lakini akaamua kurudi, akaenda kanunua, amemfungia mke wake. Nikaangalia fyo bene abandu barabari nurusekero, namna gani huyu baba amefikiria. Yani tumeenda, angeweza kusema sio lazima, lakini akawaza kwamba mke wangu anapenda kitu fulani, kitu gani ambacho nikifika nacho moyo wake utafurahi, moyo wake utaona kwamba hata niliposafiri bado nilijua kuna mke wangu nyumbani, hata niliposafiri bado nilijua kuna mume wangu nyumbani. Hata ukaleta ka t-shirt ataka 2000 tu kutoka pale Mwanjelwa, ukasema mke wangu nimeona ka t-shirt rangi ya nguo hizi unazipendeaga sana, nimeona kwamba kuna sketi na rangi kama unazipendelea rangi hii, nimenunua ka t-shirt tu ataka 2000. Mwenzako bado kanabeba upendo wenye tani nyingi, upendo ambao ndani yake ya t-shirt hiyo ya shilingi 2000 1000 inaweza kubeba upendo hata wa tani 100 zikawa kwenye upendo kwenye t-shirt ya shilingi 1000. Anaona huyu mtu yani amepita Mwanjelwa akanifikiria mimi, amepita Mwanjelwa akaniwaza mimi, ameenda da mpaka amefikiria kuna kitu hiki ambacho mke wangu huwa anapenda. Amepita mahali fulani akasema kuna mume wangu anapendaga kitu kama hiki, anapenda sana. Unakuta mwanamke mwingine anahangaika tu hata kununua tai tu, anajua kwamba mume wangu anapenda kuvaa nguo zake, anapendelea mashati ya tai, ananunua tu hata tai analetea mume nyumbani, na yule mwanaume atapenda. Baba mmoja akasema, hii tai mchungaji, unaona naivaa sana, alinunulia mke wangu aliposafiri, alikwenda mahali fulani kwenye kongamano moja, akaninunulia mke wangu, anavaa mara kwa mara kwa sababu alinunuliwa na mke wake. Yani kwamba yuko kwenye kongamano kule anawaza kwamba nina mume nyumbani, yuko mume wangu nyumbani. Mpendwa, ni kwa namna gani unaonyesha thamani ya huyo mtu mbele yake, hata kwa siri, hata kwenye moyo wake, lakini hata machoni pake. Si unasema yani moyoni mimi nampenda sana mke wangu, lakini hata unapokuwa uko mwenyewe, hayupo mke wako, unaonyesha upendo wako kiasi gani? Je, unapokuwa mbele yake unaonyesha upendo wako kiasi gani? Wengine anasema tu unajua sio lazima, hata tu hivi na hapana. Anahitaji mwenzako kuona, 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 na vile vya kuona vinachochea kitu ndani, vile vinavyotendeka, matendo zaidi. Na ndio maana hata waimbaji anasema utatambuaje kwamba ameokoka? Matendo, matendo yanajulisha mtu kwamba ameokoka. Sio mtu yani kenuni tu bunobuno, hapana, lakini matendo yanatambua kwamba huyu mtu ameokoka. Hata malaria, hata unapoumwa mtu kuna dalili za kuonekana kwamba huyu ni mgonjwa wa malaria. Mwingine anasweti sana, mwingine unakuta midomo imekauka. Hata wale wafugaji wanajua, unapofuga ng'ombe unaweza kuona. Mtaalamu mmoja wa mifugo akaniambia, mchungaji, ili kugundua ng'ombe anaumwa utaangalia kwenye pua yake, hakuwi na jasho jasho, pua inakuwa kavu, utajua huyu homa imepanda. Unatambua kwa namna hiyo, utagundua kuku huyu anaumwa. Unakuta wenzake anachangamka wanakula, yeye hali amejikunja, amekaa pembeni peke yake. Unagundua kwamba huyu kuku ana hitilafu kwenye afya yake. Mbona wenzake anachangamkia chakula, yeye hachangamki? Yeye hata kama huoni anaharisha, hata kama pengine huoni anakohoa huyo kuku, hata pengine hujaona mabawa amenyanyuka, lakini unakuta hana hamu ya kula. Unagundua huyu kuku ana shida. Ndivyo inavyokuwa, ndivyo inavyotendeka, kwamba hata katika mioyo yetu unapofanya kitu unaweza kugundua upendo wa mwenzako, unaweza kugundua furaha ya mwenzako, unaweza Kugundua namna gani yani mwenzako anakuthamini katika yale matendo ambayo anayafanya kwako. Unamthamini kiasi gani? Unamjali kiasi gani? Unatambua kiasi gani? Yani nafika mahali unakuta kabisa wale wazee wa zamani walikuwa wananifurahisha kweli. Anasema amenye unkasi wangu, amenye finguli unkasi wangu. Unaona kabisa kwamba mke wake anajua ni kitu gani anapenda. Mimi nakumbuka sana mama yangu alikuwa anajua kwamba baba akitoka kulima akiganile kiende kikasinge, anakaanga unga wake vizuri, anaukaanga kwenye moto vizuri, alafu anasonga na maziwa. Anajua kwamba ndio chakula anachopenda mume wake, kwa anamtengenezea vizuri, alikuwa anaupitisha pitisha kwenye moto kidogo ule unga wasemba, anaupitisha kwenye moto kidogo, alafu anasonga, alafu anamwekea pale na maziwa. Basi mume wake akitoka huko shambani anakula, anafurahi, afimenye findo fikuri ndume. Anajua chakula ambacho mume wake anapendelea. Unajua chakula mume wako anapendelea, unajua vitu anapendelea mke wako, unajua furaha ya mke wako imebebwa katika yepi. Unajua kabisa. Mwingine alinifurahisha sana baba moja, pamoja na kwamba hakuwa ameokoka, akasema yani mke wangu hapendi kabisa, hapendi mambo ya pombe pombe, hapendi mambo ya ulevi ulevi. Kwa hiyo akitoka huko akijua tu hata amekunywa bia kidogo, yani kwenda kata timile kimya kimya anaingia chumbani, hawezi kukaa pale. Mke wangu hapana, anapenda kufanya ibada, anapenda mambo kama haya. Hata baadaye nikaja kushangaa yule mama kwamba yule baba aliamua kuacha, akasema hapana, hii pombe naacha, namkwaza sana mke wangu. Usiku anapoamka alafu na mimi nanuka pombe usiku, yani anaamka kuomba alafu na mimi nanuka na harufu zangu za pombe na nini, naona namkosesha amani mke wangu, pamoja na kwamba yeye hajahama chumba bado ananipenda, lakini kwa nini mkosesha amani mke wangu anayenitunzia watoto wangu, anayenilelea watoto wangu? Baada akamwambia mke wangu, hapana, mimi nimeona hapana, Mungu anisaidie, niombee, nataka niache hii pombe nisiwe na kukwaza. Anaonyesha jinsi gani anamjali mke wake, jinsi gani anathamini mke wake, jinsi gani anaona hata ile imani ya mke wake inakaa vizuri kiasi gani. Mpendwa, ninakusihi kwamba hebu tunza thamani ya ndoa yako kwa namna ya ajabu. Hebu ithamini mpendwa, hakuna mahali kokote utakakoweza kukutana na upendo huu wa kindoa zaidi ya ndoa yako, na hakuna ndoa ya mtu mwingine itakayokuwa fidia ya ndoa yako. Hutaweza kuibadilisha, hutaweza kubadilika kuingia kwenye ndoa ya mtu mwingine ukaingia. Ni ndoa yako mwenyewe, ni namna gani unaiboresha, ni namna gani unaitunza vizuri. Unajua wote mnaweza kununua nyama ile ile, lakini uzuri wa nyama na ladha ya nyama inategemea na mapishi yako mwenyewe. Nyama ni ile ile, na ndio maana wakati fulani nahangaikaga mimi mpaka napataka shida sana moyoni mwangu kufikiria sana. Mtu anaacha mke anaenda kuhangaika na anafumaniwa huko mpaka anaenda kulipa ugoni. Aliyemwacha ni mwanamke na anayekwenda kufumaniwa naye ni mwanamke, mpaka unajiuliza nini kilichomtoa. Ndio kweli mapishi yako mengi, lakini kwa nini usimweke sawa huyu mke wako? Kwa nini usimweke? Kama ni swala usafi, kwa nini usimweke vizuri akawa safi? Hebu mfundishe yale unahitaji, yale ambayo unayafuata kule. Kwa nini usimfundishe mke wako? Kwa nini usimfundishe huyu? Mbona anafundishika mwanadamu, haijalishi ni mtu mzima, anafundishika. Na ninaamini kabisa, na zaidi sana tulio katika Mungu, unaweza kumwombea, unaweza kukaa ukaenda mbele za Mungu, na hata kama humjui Mungu, lakini unatamani ndoa yenye furaha, mpendwa, fungua tu moyo wako, Yesu aingie moyoni mwako, akusaidie hata namna ya kuboresha ndoa yako, akusaidie namna ya kutengeneza ndoa yako. Ziko ndoa ambazo zilikuwa zinapumulia mashine kabisa, lakini leo Mungu amekarabati. Nina message hata kwenye simu yangu, wako watu ambao ndoa zao zimetengenezeka, mpaka mwingine akaniambia, mchungaji, ninatamani kwamba ningekuwa naendelea kusikiliza mafundisho mara kwa mara. Ndoa yangu ilikuwa kabisa hivi imefikia mwisho, nilikata tamaa, niliamua hata kuachana mume wangu, niliamua hata kuondoka kwenye ndoa hii, lakini baada ya mafundisho yamenijenga, yamenisaidia, amelishwa neno la Mungu, limemsaidia, limemjenga. Mpendwa, Mungu anaweza kutengeneza hata wewe maisha yako, lakini siku zote jifunze kudhibiti hasira yako na hisia zako. Jifunze kuidhibiti hasira yako, kuidhibiti hasira yako na hisia zako kali ambazo wakati mwingine zinaweza kuingia kwenye hali ya uharibifu. Hebu jifunze kucontrol kabisa vitu vya namna. Unaweza kabisa mpendwa, mimi nasema mara kadhaa, kuna vitu vingine tuna control tu kiurahisi sana, lakini kwa nini hata hisia za mwili usizicontrol? Kwa nini usiweke tu mipaka yake mpaka uingie kwenye misukosuko ya ndoa, mpaka uingie kwenye maisha? Raha yenyewe ni nini alafu inakuzulia matatizo? Kwa nini uingie kwenye starehe zenye kuzua migogoro katika ndoa yako? Unanielewa mwanandoa ambaye ninazungumza na wewe? Kwa nini ufanye jambo ambalo unaona ni la furaha alafu linaleta mateso kwenye ndoa yako, linaleta migogoro ambayo haitaisha kwenye ndoa yako, inaleta shida? Mama mmoja mpaka alisema, mchungaji, naomba tu Mungu anihurumie, yani mpaka nimefikia mahali kuchukia hata mtoto huyu aliyezaliwa nje ya ndoa. Amefika mahali anasema, yani nashindwa kumaliza hasira kwa ajili ya huyo mtoto. Lakini kwa nini baba utengeneze mazingira namna ile, wewe ambaye hujatumbukia na wewe uliyetumbukia, muombe Mungu rehema, Mungu akusamee, usiingie tena huko. Kwa nini uingie kwenye mambo? Kwa nini usicontrol mambo yako? Kama unaweza kucontrol, wapendwa, hata stendi kule Saidia watu sasa hivi kwenye mastendi, madukani kule, unakuta wametengeneza hata vyoo vya kulipia ili hata watu watunze hisia zao, tafike mahali baada ya kuweza, mbona tunatunza hayo, mbona tunatafuta kwamba wapi nikajisitiri, wapi nikaweke mambo yangu mengine, kwa nini haya mengine ushindwe kujicontrol? Lakini hata hasira wapendwa, kwa nini ubiri tukaitoronga tekibiriti? Yani kabisa kabisa unakuta wengine mpaka watu wamewapa majina akina usiniguse, yani asiguse hata dogo hata dogo hata dogo, unakuta kabisa ameripuka kama kiberiti, yani hakuna namna, mpaka unafikiria kwamba huyu baba na unguruma anafoka pale, labda kuna jambo la ajabu sana. Unakuta pengine huyu mama anakerema na kerema na kerema mpaka pengine hata majirani wanasogea, unafikiria hata kuna jambo lolote la maana, hakuacha hela za sukari asubuhi baba. Kwa hiyo yani umekuwa ugomvi, hela ya sukari, hela ya sukari. Wewe kununua kwani kuna shida gani? Ukitoa hela yako kanunua sukari kuna tatizo gani? Nilicheka sana niliposikia mmoja akipita kununua hela ya sukari, alafu anarudi kwa mume wake anasema nimenunua sukari nifidie hela yangu. Maana hela anazotafuta yeye huko anakofanya biashara zake mama za kununua nguo, vitenge, viatu na nini, hawezi kununua chochote kinachohitajika kutumika mle ndani. Akipita sokoni akanunua mboga, anakuja anaandika nimenunua mboga shilingi kadhaa, baba rudisha. Anasema we ndiye kichwa cha nyumba, ndio unatakiwa tujue tunakulaje, tunavaeje mimi na watoto na nini. Hata hivi mimi nimekusaidia sana kuona kwamba nanunua hata nguo zangu, vyote vinatakiwa we, anaandika. Lakini mpendwa, hivi mpaka uandike uanze madai hivi, unaelewa maana kuwa msaidizi manake nini? Manake kama mwenzako hajaacha sukari, wewe katika shughuli ambazo unafanya, na kwa nini ukae tu tukalitonga tibwe? Na shughuli unazofanya, kanunue sukari, hebu tafuta chumvi, hebu tafuta mboga, ili angalau muwekeze kubalance maisha yenu yaende vizuri. Lakini naomba wapendwa, naomba hasira zetu zingine hata zinatumbua mbele za watoto, mpaka watoto wajue baba mnagombanaje na mama mwetu kuinyasia, mpaka wajue kwamba unafokaje, mpaka wanafika mahali wamekupa jina, wengine akampa jina babao, wanasema wakukerema, yani kabisa wamempa jina baba yao wakukerema, mpaka wanashindwa kumuita jina lake, anasema amekuja wakukerema, amekuja wakufoka, amekuja wakulipuka. Wengine wanasema amekuja wakulipuka, ugonjwa wa mlipuko, wamempa jina wanamuita ugonjwa wa mlipuko. Yani kabisa kwamba yeye hata dogo, hata chumvi kizidi kwenye mboga analipuka kama baruti. Pendwa, control hisia zako, control hasira zako. Hebu jifunze. Wakati mwingine fika mahali tafuta mema hata ya mwenzako. Tumesema mara kadhaa, lakini naomba mpendwa, kwa muda wangu umeisha, pengine nitashindwa kusomea mistari yote ya Biblia, lakini naomba nikusomee katika Mithali 14 mstari wa 29. Mithali 14 mstari wa 29, 14 mstari wa 29. Maneno ya Mungu yanasema hivi. Tusome tu mistari michache, alafu nitaenda kuomba na wewe, na siku nyingine Mungu akitupa neema tutaendelea na vipengele vingine ambavyo vimesalia mbele yetu. Lakini ni muhimu sana wanandoa, hebu control. Na ndio maana tuna vyumba vyetu vya kulala. Mambo mengine tuzungumziage vyumbani, tusiwaathiri watoto, tusiwaathiri watu wanaotusikia, tusiwape faida wengine mpaka wakafika mara wakawa wanatusimulia mitaani, yani tunavuriwa nguo, unapita nasema usimuone hivyo. Yani hawa watu ni ugomvi tu, hatuna raha huko mtaani, ni kuamua kila siku magomvi ya kwao. Ni kwa sababu mtu ameshindwa control hasira zake. Kama una control vingine, control hata hasira yako. Angalia katika ule mstari wa 29 kitabu kile cha Mithali mlango wa 14 mstari wa 29, maneno ya Mungu yanasema hivi. Anasema asiye mwepesi wa hasira anafahamu nyingi, bali mwenye roho ya hamaki hutukuza upumbavu. Naomba nirudie tena wapendwa. Anasema asiye mwepesi wa hasira anafahamu nyingi, bali mwenye roho ya hamaki hutukuza upumbavu. Yani asiye mwepesi wa hasira, Biblia inamwita anafahamu nyingi, ufahamu wake uko vizuri. Lazima uwe mtu wa ufahamu, lazima uwe mtu wa kujitambua, uwe mtu wa kujichanganua. Jua kwamba mimi ni mama wa familia, jua kwamba mimi ni baba wa familia. Yani tuijanike mbele ya watoto unalipuka, mbele ya watu unalipuka. Yani wengine hata akiwa sokoni huko analipuka. Juzi juzi tu nilikuwa napita pale Soweto, nikashangaa mabinti, ni mtu na mdogo wake kabisa, wameanza kuzozana mbele ya watu, lakini wanaonekana ni mabinti wakubwa tu, ni kama wamemaliza form 4 na nini, lakini wanafokeana mbele za watu, mpaka vijana fulani wakatoka kwenye gereji moja akasema mkiendelea kurushiana matusi hapa tunawatandika. Yani wametoka huko nyumbani kwao, wanaweza kupigana kila wanataka kugombana barabarani, lakini wanaonekana ni watoto wa baba moja mama moja, maana hata sura zao wanafanana, hata kimo chao kiko vizuri tu, wanafanana tu vizuri. Wameanza kufokeana barabara, imekuwa aibu. Yani nafika mahali unakuta mpaka vijana wanaongea sasa, Hawa wasichana yani kabisa afadhali hata kuwatambua namna hii. Unaweza kuoa tu ukakutana naye unamuoa, angalia sasa namna kama anafokea na mdogo wake hivi. Je, we mtu mwingine baki, si naye anaweza kufokea na we barabarani? Anashindwaje kucontrol kwamba arudi nyumbani wakaongea na mdogo wake, wakakae huko wakazungumze vizuri? Mpendwa, control hasira yako, usijianike ovyo. Anasema mwenye hamaki hutukuza upumbavu, yani hujitangaza alivyo mpumbavu, hujitangaza. Wewe unaweza kufikiri kwamba unamuumbua huyo, pengine mume wako anasema mimi nimemfokea kweli mume wangu, nimemsema hadharani. Kumbe watu wanakushangaa we mama kwamba hey, huyu mwanamke tulifikira na busara, ndivyo alivyomsema mume wake. Yani baba watu kanyamaza kimya, mwanamke amefoka kweli kweli. Watu wanakuangalia, wanakudharau, wanafika mahali wanakuona huna maana, wewe unafikiri wanakushangilia, wanacheka na kibikumiarisia. Baba usijianike. Yani wanafika mahali wanaweza watu watakafika mahali sasa, hey, ndio maana yule mwanamke, ndio maana anapata pressure, ndio maana anapata BP, ndivyo alivyo mume wake vile. Hey, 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 analipuka yule baba kama baruti. Usimuone hivyo anavyopendeza kivaa, usimuone huyo baba anavyoonekana hivyo. Hey, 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 haeleweki. Mpendwa, control hasira zako. Jua hili la kuongea wapi na hili la kuongea wapi. Ukiona jambo limekuumiza, mwite mwenzako, kaa hata kwa sauti ya kawaida, anaweza kukuelewa, ni mtu mzima. Sio lazima kwa sauti ya kufoka, sio lazima mupigane na makofi hadharani, hata mnasimamisha shughuli za wengine kwa ajili ya kuangalia ninyi. Wapendwa, hebu jaribu kwenye ndoa, tunza heshima ya ndoa yako. Na ndio maana wakati mwingine nasema ndoa za zamani ndio zilikuwa ndoa. Ndio wakati mwingine ilikuwa ni rahisi sana. Wamama wa zamani hata kipigwa na mume wake huko, wengine hata kupiga kelele na kupiga hiyo, walikuwa na nyamaza kimya, pamoja na kwamba ilikuwa ni mbaya sana, kwa sababu wengine walikuwa wanaangamizwa, lakini walikuwa na namna ya kutunza ndoa zao. Afika mahali nawaambia watoto, nimeanguka mtoni nilipokuwa nachota maji, kumbe amepigwa na mume wake. Ndugu zangu, naomba tunza heshima ya ndoa, tunza heshima ya ndoa, tunza kwa kukontrol hasira yako, kukontrol hisia zako, itakusaidia. Sio wakati mwingine umeona tu binti amepita huko mitaani, unamwangalia mpaka unataka kugongwa na gari, unamwangalia mpaka watu, hey, huyo baba vipi? Yani mpaka wengine hawaja kusitue, yani ururere ururere mpaka setani kulonda kupimbe wewe mumi mumi. Yani hebu control hisia zako, control hasira zako, na Mungu atakusaidia. Nami natamani niombe pamoja na wewe, haya mambo yanaweza kukusaidia kutunza na kudumisha ndoa yako. Isipumulie mashine, isiwe imedumaa, isiwe na kuwashako. Hebu lisha ndoa yako neno la Mungu, hebu yaangalie haya, yatende katika maisha yako, yatakusaidia siku zote. Jifunze kudhibiti hasira yako na hisia zako. Mungu atakusaidia na Mungu atakujenga na Mungu atakuimarisha. Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, na kuheshimu kwa uaminifu wako na huruma zako nyingi. Umenipa neema Bwana kukaa na kuzungumza neno lako na wanandoa wote ambao wamenisikiliza asubuhi hii ya leo katika siku hii ya Ijumaa. Naomba neema yako Bwana iachiliwe kwetu. Neema yako Mungu iwe nyingi kwetu. Tupe hekima, tupe busara, hatuwezi wenyewe. Roho Mtakatifu msaidie mama yule alivyosikia neno lako aliweke kwenye matendo. Msaidie baba yule alivyosikia neno lako aliweke kwenye matendo. Hamsaidie hata kijana yule ni anaingia kwenye ndoa, ni mwanandoa mtarajiwa. Naomba msaidie namna ya kuweza kuingia kwenye ndoa kwa busara na hekima, na zaidi sana kukutanguliza wewe uliye mwasisi wa ndoa zetu. Peke yako Mungu uliyejua ukasema si vema mtu awe peke yake. Ulijua kwamba tunaweza kuishi pamoja. Ulifahamu Mungu, hakuna tabia ya kukurupuka ndani yako. Ulilipanga na uliliona kuwa ni jema na ni jema kweli. Mungu, haijalishi kasoro zetu wanadamu zimeingiza dosari kiasi gani, lakini ndoa umesema na iheshimiwe na watu wote na malazi yawe safi. Heshima ya ndoa iko pale pale, baraka za ndoa ziko pale pale. Tusaidie, tufundishe, tuongoze, tuwezeshe. Nasimama kinyume na roho ya kutarikiana, roho ya kutengana katika ndoa. Hata wengine hawajatarikiana mahakamani, lakini wametengana ndani. Naomba Bwana, roho ya kufarakana ninasimama kinyume nayo. Mungu wangu, ninazipangua hila zote za shetani, napangua mafarakano na mizozo, napangua namna yote ya kutarikiana, napangua magomvi yasiyoisha, napangua namna yote ya maroho ya ajabu ajabu na kudharauriana katika jina Yesu Kristo nazipangua hila zote za shetani na kila mapando ya movu yatoweke, roho za ugumba na utasa zitoweke katika jina Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Umaskini uliokithiri kwenye ndoa ambao umekuwa sababu ya ndoa zingine kutokaa vizuri, Mungu ninaomba ingilia kati. Magonjwa yasiyotibika, mauvimbe ya aina mbalimbali yanayoibuka kwenye vizazi vya kina mama na mambo ya mbalimbali ambayo yanatesa wanandoa, ninayapangua kwa mamlaka damu yako Yesu Kristo. Naomba amani yako iwe nyingi Yesu, naomba amani yako iwe nyingi, naomba amani yako iwe nyingi, mfalme wa amani, Mungu usiyeshindwa, ninaomba usimame mwenyewe kwa uaminifu wako na huruma zako nyingi. Ninaomba nikiamini utakwenda kutenda zaidi ya kuomba kwetu. E Bwana, waganga wenye shida mbalimbali na wagonjwa walio katika tabu mbalimbali, bariki Redio Baraka na bariki wawezeshaji wote wa redio hii. Neema yako Mungu na iwe juu yao katika jina lako Yesu Kristo wa Nazareti. Ninaomba bariki na vipindi vyote vitakavyoendelea siku nzima hii, tupe kuishi kwa ushindi wako. Amen.
Haya, msikilizaji wa Baraka FM, sauti ya matumaini ya ukombozi, yote hayo basi tukutane ndani ya kanisa la Moravian Uyole siku ya tarehe 14 mpaka tarehe 17 ya mwezi wa pili mwaka wa 2019. Tukutane hapo na mtumishi wa Mungu Mchungaji Mariam Kyomo.